اللهم الطف بنا في قدرك حتى لا نحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما عجلت. اجعل خير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم لقائك. استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم تول أمرنا وأحسن خلاصنا وفك أسرنا وارحم ضعفنا واجبر كسرنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء نبينا. اللهم أوردنا حوضه ولا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. آمين آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. يقول الحبيب المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: من قال حين يصبح وحين يمسي. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema mwenye kusema wakati anapoamka asubuhi na wakati anapofikwa na jioni, atakayesema maneno haya yafuatayo wakati wa asubuhi na wakati wa jioni: raditu billahi rabban, nimeridhia mimi kwa Mwenyezi Mungu kuwa ndiyo Mola mlezi, wa bilislami dinan, na nimeridhia kwa Uislamu kuwa ndiyo dini sahihi ya kuifuata, wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula, na nimeridhia kwa Muhammadi, rehema za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia, kwamba yeye ni mtume na ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Atakayesema maneno haya asubuhi na jioni, wajabat lahu aljanna, imemwajibikia yeye pepo. Akiyasema ndani ya moyo wake anaitakidi hivyo, na kwenye maisha yake akawa anaishi kwa mujibu wa imani hiyo. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja, yaqulu alhabibu almustafa, anasema bwana mtume, man qala hina yusbihu, atakayesema yule ambaye ameamka asubuhi, wa hina yumsi, na wakati atakapoingia jioni, raditu billahi rabban, nimemridhia Mwenyezi Mungu kuwa ndiyo Mola mlezi, wa bilislami dinan, na nimeridhia Uislamu kuwa ndiyo dini sahihi, wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula, na nimeridhia vile vile Muhammadi kuwa ni mtume na ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Riwaya nyingine jawabu imekuja, atakayesema maneno haya, kana haqqan ala Allahi an yurdiyahu yawm alqiyama, imekuwa ni haki juu ya Mwenyezi Mungu kumridhisha mtu huyo siku ya Kiyama. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja tena, man qala hina yusbihu wa hina yumsi, atakayesema wakati wa kuamka asubuhi na wakati amefikiwa na jioni, raditu billahi rabban wa bilislami dinan wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula, atakayesema maneno haya, riwaya nyingine jawabu imekuja, kuntu ana dhaminu, Mtume anasema mimi nimeshakuwa ni mdhamini wake. Kuntu ana dhaminu lahu yauma alqiyama, mimi nitakuwa ndo mdhamini wake siku ya Kiyama. An akhudhahu biyadihi, nimshike mkono wake, hatta udkhilahu aljanna, nende naye moja kwa moja mpaka nimfikishe katika pepo, nimwingize ndani.
Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah yukhatibu nisaa almu'minina fayaqul, mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema hali ya kuwahutubia wanawake wa Kiislamu kwa kusema, idha sallatil mar'atu khamsaha, atakaposwali mwanamke swala zake tano, wasamat shahraha, na akaufunga mwezi wake wa Ramadhani, wa hafidhat farjaha, na akahifadhi aibu yake, akajilinda na aura, akahifadhi utupu wake, wa ata'at zawjaha, na akamtii na mumewe. Qila laha yawma alqiyamati, patasemwa kuambiwa mwanamke huyo siku ya Kiyama, udkhulil janna, ingia peponi, min ayi abwabiha thamaniyati shi'ti, katika wowote miongoni mwa milango yake minane hiyo pepo upendao wewe. Salatun wa siyamun, amekamatana mwanamke na mambo haya, swala na funga, wa afafun, na kujizuilia na machafu, wa ta'atun, na taa ya kumtii mumewe. Arba'atun, ni mambo mane yakishikamana nayo mwanamke. Idha ma qamat biha zawjatu, idha ma qamat biha zawjatu, atakaposimamisha mambo haya manne mwanamke ambaye ameolewa. Qala Allahu laha yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu atasema kumwambia mwanamke huyo siku ya Kiyama, aljannatu, ewe bibi, hii pepo, laha abwabun thamaniyatun, ina milango minane yote. Fadkhuliha, basi ingia wewe, min ayi babin shi'ti, katika mlango wote ambao umeuchagua umeupenda. Ayuha alikhwatu almu'minun, nahnu alyawma ala maw'idin biliqa'in ma'a albadani as-sabiri waz-zawjati al-muti'a. Katika mazungumzo yetu ya muda huu mfupi, insha Allah tutakuwa tunaishi katika mkutano wa darsa maalumu itakayozungumzia pamoja na albadani as-sabir, kiwiliwili chenye kuvumilia, wazaujati almutia, na mwanamke mwenye kutii. Kwa nini tuishi muda huu tuzungumzie haya? Lianna rasula sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwa sababu mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema, man u'tiya lisanan dhakiran, atakayepewa ulimi wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kila mara, wa qalban shakiran, na moyo wenye kushukuru, wa badanan ala albalai sabiran, na kiwiliwili juu ya misukosuko kinavumilia, wa zawjatan, akapewa na mke, tuinuhu ala amri dinihi wa duniyahu, mke huyo ikawa anamsaidia yeye juu ya jambo lake la dini yake na dunia yake. Basi Mtume anasema atakayepewa mambo haya, faqad u'tiya khaira dunya wal akhirah, ameshapewa khairi za miji miwili, mji wa dunia na mji wa akhira. Yeye amekusanyiwa khairi zote mbili akipewa haya. Na Mtume katika dua zake za mara kwa mara akiomba mambo haya, mbali ya kuwaambia Waislamu atakayepewa haya, yeye mwenyewe akiyataka haya akisema, Allahumma inni as'aluka lisanan dhakira, e Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba unipe ulimi wenye kukutaja wewe, wa qalban shakiran, na moyo wenye kushukuru, wa badanan ala albalai sabiran, na kiwiliwili ambacho juu ya misukosuko kinasubiri, wa zawjatan tuinuni ala amri dini wa duniyaya, na unipe na mke atakayenisaidia mimi juu ya jambo langu la dini yangu na dunia yangu. Basi atakayepewa haya, Mtume anasema amepewa kheri za miji yote miwili, mji wa dunia na mji wa akhera vile vile. Yaqulu Allahu ta'ala fi alhadithi alqudusi aljalil. Na tunapoanza juu ya mwili wenye kusubiri, na baadaye insha Allah tutaingia, japokuwa si leo, kwenye kumzungumza huyu mke mwenye kutii. Ni mambo ambayo hata Mtume akiyaomba apewe na Mola wake. Mambo manne: apewe mtu ulimi wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kila mara, haghafiliki na moyo na Mola wake katika lolote analolifanya, akiingia chooni, akitoka chooni, akivaa nguo, Akitoka ndani ya nyumba yake, akiingia msikitini, akitoka msikitini, akipanda chombo chake, alimradi ulimi wake umerutubika kumtaja Mwenyezi Mungu kwenye kila jambo analolifanya. Akipewa mtu mambo hayo, akapewa na moyo wenye kushukuru neema za Mwenyezi Mungu, na moyo wenye kushukuru vile vile mpaka mitihani ya Mwenyezi Mungu mja wake anapewa. Akapewa na kiwiliwili chenye kusubiri, akapewa na mke mwenye kumsaidia yeye katika jambo lake la dini na dunia. Amepewa kheri ya miji yote miwili. Tunapozungumza mwili wenye kusubiri, yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi lhadithi alqudusi aljalil, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika hadithi qudusi aljalil, Mwenyezi Mungu anasema idha btalaitu abdi, wakati nitakapomjaribu mja wangu, bibalain, kwa mitihani, fi nafsihi, kuanzia ndani ya nafsi yake mwanzo, au malihi, au nikamjaribu kwa mali yake, au ahlihi, au nikamjaribu kwa mkewe au watu wake waliomhusu. Na wakati ninamjaribu mja wangu, wastaqbala dhalika bisabrin jamilin, yeye akayakabili mambo hayo mazito kwa subira iliyokuwa nzuri kabisa. Subira iliyokuwa nzuri ni mtu kuto kubabaika juu ya mitihani hiyo, na bila ya kuvunja itikadi yake ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu, akadumu katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu, asiteleze hata kidogo kwenda kumshirikisha, kwa sababu tu amepewa mtihani ndani ya mwili wake au mwanawe au mkewe au mali yake, akasubiri. Wastaqbala dhalika bisabrin jamilin, na akayakabili hayo kwa subira iliyokuwa nzuri. Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi Qudusi aljalil, istahyaitu minhu, mimi itakuwa nimeona haya, nitaona haya mimi kwa mtu huyo, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, an ansiba lahu mizanan, kuja kumkunjulia mtu kama huyu mezani, nianze kumuhisabu matendo yake aliyoyatenda. Nitaona haya sana nitapomkutisha mambo kama haya, halafu akaenda akayakabili kwa moyo wa kusubiri, subira njema. Kwa hakika istahyaitu lahu, nitamuonea haya mtu huyu, an ansiba lahu mizanan, kumkunjulia yeye mezani, au anshura lahu diwanan, au kumkunjulia daftari nianze kumuhisabu moja baada ya moja, na badili yake wa udkhiluhu aljannata bighairi hisabin, hutoa maamuzi ya mara moja tu kumuingiza peponi bila kumhisabu yeye, kwa sababu nimempa mambo mazito magumu. Badanan sabiran zawjatan tuinuhu ala amri dinihi wa duniyahu, kiwiliwili chenye kusubiri ni kitu ghali sana mtu kukipata hicho, bali mwanadamu ndiyo mwanadamu anakuwa mwepesi, dhaifu, na akiguswa popote kwenye mwili wake tadaa lahu sairu ljasadi bisahri walhumma, mwili mzima unaanza kusikitika kwa machungu, unasikitika na homa vile vile. Hatimaye anakuwa mtu pengine mtete sana, hainui mguu tena kwenda kwenye majumba ya ibada, anachukia vile vile khairati zote zinakuwa sasa hivi tena hazina nafasi ya kuchukua pahala popote pale, kwa sababu kwenye mwili kumefanyiwa mtihani. Haya mambo ni mazito, ndiyo maana Mtume akasema atakayepewa haya mambo manne amepewa kheri ya miji yote miwili, dunia na akhira. Tunapozungumza badanan sabiran, inabidi tuizungumze hali hii si kwa mazungumzo tu pekee, bali tupite hasa katika maisha ambayo wamewahi watu kupatikana kufanyiwa mtihani wa viwiliwili vyao na wakaonekana kwamba ni kweli kabisa wamefaulu kusubiri. Basi katika kuwataja hawa ambao watakuwa ndio dira ya Waislamu wengine, kuna kisa mashuhuri ambacho kinapatikana katika vitabu vingi vya hadithi, hata kwenye Riyadhu Salihina vile vile. Mraatun, kuna mwanamke mmoja, mina salihina, katika watu wema. Mwanamke huyu taati ila nabii alkarim, amefika kwa mtume mtukufu. Watakulu lahu, na kilichomleta kwa mtume baada ya kufika, anamwambia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Inni asra'u, mimi na kifafa, naanguka mimi, na kinakuja bila ya miadi. Wakati mwingine kinanikuta jikoni kwenye moto, naangukia moto. Wakati mwingine niko njiani, kadamnasi ya watu inapita marikiti, mimi naanguka. Wakati mwingine gari hiyo hapo ishafika, mimi ndo nitapoanguka hapo sasa. Hakina miadi. Nimekuja kwako ya Rasulullah, inni asra'u. Amekaa na ugonjwa muda mrefu kastahimili, lakini ilifika wakati kaenda kwa Mtume. Yani anasikitikia musabatun bisurai, amefikwa na mambo ya kifafa, ugonjwa kuanguka. Wasurau, na gonjwa hili la kifafa, maradhun, ni gonjwa mojawapo min al-amradhi thaqila, katika maradhi mengi yaliyokuwa thakili, katika maradhi mazito. Hakuna ugonjwa uliokuwa mwepesi, lakini kuna kuzidiana. Lolote lile likimfika mwanadamu ni zito, hata kidole chake kikifanya uvimbe, wanaita watu wengine mdudu upande au kaka, tayari ni gonjwa hilo, na huenda likamkosesha raha zote. Mkono mzima unapita unavimba, na usiku kucha hafumbi jicho kabisa, halali, au jino au kijipu uchungu kimeota pala pabaya, ndani ya pua, ndani ya shikio, kimeota pala pabaya, kinamkosesha mtu raha zote, hata kupumua kwake na kwa tabu, pumzi hawezi kuzivuta uzuri. Kwa hakika hakuna gonjwa likimfika mwanadamu likaambiwa jepesi, lakini kuna kuzidiana, mengine yamewazidi mengine. Kwa hivyo wasurau, na gonjwa la kifafa hili, maradhun min al-amradhi thaqila, hili ni gonjwa katika miongoni mwa magonjwa mazito sana, ala badani ibn adam, yakifika juu ya mwili wa mwanadamu. Idha halat naubatuhu, wakati kinaposhuka kile kizunguzungu chake cha ghafula kumpiga mwenye ugonjwa huu, inhadama albadanu, mwili mzima unaporomoka, unaporomoka mwili mzima unaanguka, tahtaha, chini ya gonjwa hilo. Haiwezekani kabisa kuna pahala pame resist, pamekaa kwamba pako stable, mwili mzima haufai, si mguu, si mkono, si chochote kile, isipokuwa binadamu yuko chini lazima, akitaka asitake anajishtukia kwamba yuko chini. Akiwa pala hapo pa hatari, basi ndo mauti yake inakuwa ndio hapo hapo. Ikiwa kwenye moto atakufa hapo hapo, itokezee tena miujiza ya Mwenyezi Mungu kwamba ataokoka hapo. Na ikiwa kaanguka baharini na kuogelea hayundo, basi imekwisha. Falau da'auta Allah, mwanamke amekuja kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu anamwambia mimi nina kifafa na kilicholeta kwako. Falau da'auta Allah, laiti kama ungemuomba Mwenyezi Mungu li ya Rasulullah, kuniombea mimi, naomba dua yako Mtume, niombee na kifafa, naanguka na naanguka mahala mabaya mabaya wakati mwingine, na wakati napokuja hakinipi time kwamba naanza kuhisi sasa hivi maruirui, nikaona sasa hivi nusu saa iliyobakia hii nikimbilie nyumbani upesi juu ya kitanda. Hakinipi time, ni ghafla kinanichukua. Famadha qala laha wasi'un nada, alimjibu nini mwanamke huyu yule mwenye wasaa wa ukarimu, mkarimu mno, huendi kwa haja yako akakutoa patupu, ikiwa ana uwezo kukutekelezea atakutekelezea. Sikwambii tena umwendee umwambie kwamba niombee kwa Mwenyezi Mungu na shida kadha ya maradhi, ndo kabisa. Madha qala laha nashirul huda, alijibu nini bwana Mtume kumjibu yule ambaye mwenye sifa ya kueneza uongofu duniani, kapewa kazi hiyo, atamuongoza vipi mwanamke huyu? Madha qala laha nabiyur rahma, mtume wa rehma alimjibu nini mwanamke huyu? Qala laha, alimwambia ya amatallahi, ewe mjakazi wa Mwenyezi Mungu. Kaannahu yandhuru min warai alhujub, kama kwamba mtume alikuwa tayari Mola wake amemkunjulia pazia akamuonesha baadhi ya mambo. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadha min rasulin, Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa ghaibu peke yake, haidhihirishi ghaibu yake kwa yoyote ila katika wale ambao amemridhia miongoni mwa mitume, humpa baadhi ya mambo. Bwana Mtume kwa kuwa tayari ameshapata ilhamu hapa kutoka kwa Mola wake kuhusu mwanamke huyu, Laiti kama atapewa uzima kimuondoke kifafa, pengine hali yake itakuja kubadilika ghafla. Na hivi ndivyo mwanadamu anavyoonekana kila wakati anapokuwa katika hali ngumu ya maradhi na anapokuwa katika masikini anakuwa vyengine katika ibada, na mara tu maradhi yakimuondokea na ukiondoka masikini tayari anabadilika binadamu mara moja, anakuwa ana change kabisa, utamsahau, utamshangaa, ah, huyu ndo fulani huyu, si alikuwa hivi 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 hivi, du, mbona kawa hivi sasa? Basi Bwana Mtume akamwambia, ya amatallahi, ewe mjakazi wa Mwenyezi Mungu, in shi'ti, kama utapenda, da'autu Allah laki, nitamwomba Mwenyezi Mungu mimi kwa ajili yako. Da'autu laki Allah fashafaki, nitamwomba Mwenyezi Mungu naye Mwenyezi Mungu atakuponesha wewe. Wa in shi'ti, lakini kama utapenda vile vile, sabarti, na kutaka uvumilie mpaka Mwenyezi Mungu atapotoa uamuzi mwingine juu yako. Nakupa mambo mawili uchague. In shi'ti da'autu laki llaha fashafaki, kama utapenda mimi nitamwomba Mwenyezi Mungu kwa ajili yako na Mwenyezi Mungu atakuponesha maradhi hayo. Kun fayakun, maana dua imeomba na mtume wake, mimi na nafasi kubwa kwa Mwenyezi Mungu, sirejeshwi nikipeleka maneno yangu. Akramu khalqillahi habibullahi khatamun nabiyina, nikiomba lolote kwa Mwenyezi Mungu atanipa. Lakini kwa upande mwingine, kabla sijaomba, wa inshiti, na kukhiarisha vile vile, kama utapenda sabarti, usubiri, na nakuahidi mimi ni mdhamini, walakil janna, wewe unayo pepo. Kama utabaki hivyo hivyo mpaka Mwenyezi Mungu akuondoshe duniani, walakil janna, wewe una pepo ya Mwenyezi Mungu amekupa. Na hatujui, kwa maana hiyo ina maana Mtume falsafa yenyewe iliyoko hapo, hatujui wewe baada ya kupona maradhi hayo utakuwa ni mtu wa aina gani. Pengine utaanza kubadilika na uanze kuingia mahala mama hujapatapo kuingia toka kuzaliwa, na ufanye vituko vya kiajabu ajabu, watu wote wakushangae. Chagua moja kama wili, ikhtari ayyuhuma shi'ti, chagua basi, niambie lolote katika mawili haya ulipendalo. Famadha qalat almar'atu as-saliha, nini alisema mwanamke ambaye ni mwema wakati maneno hayo yanatoka kwenye kinywa cha Mtume Mwenyezi Mungu, na dhamana aliyopewa ya kupata pepo inatoka kwenye kinywa cha Mtume Mwenyezi Mungu ambaye anapozungumza lolote kuhusu dini na imani, basi wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwamba katamani na babaja ovyo. In huwa, hayawi anayoyatamka, illa wahyun yuha, isipokuwa ni ufunuo rasmi uliotoka kwa Mola wake. Mwanamke alipoona kwamba mwanamtume Mwenyezi Mungu kamtamkia hivyo, alisema nini mwanamke huyu as-saliha al-masrua, mwenye kufikwa na ugonjwa wa kifafa? Qalat, akasema kumwambia Mtume, ya habiballah, ewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu, bal asbiru, bali mimi nitasubiri, waliyal janna, ipate kunithibitikia pepo, niko tayari na nianguke maisha yangu hivyo hivyo, wakati mwingine kwenye moto, barabarani, wapi wapi, na nianguke hivyo hivyo. Madamu ushanichukulia dhamana hiyo, basi asbiru, mimi nitavumilia, waliyal janna, ipate kunithibitikia mimi pepo, niko tayari. Haya mambo ya duniani haya ni ya kupita, pengine umri wangu sasa hautokwenda tena miaka 20 mingine. Ikiwa kwa mfano kapewa 20, pengine hana hakika kama atapata 20 mingine, wala mitano wala miwili wala mitatu wala mmoja, pengine hana hakika. Inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yajma'u ahla albalai, atawakusanya watu wenye misukosuko, watu wenye mitihani, watu wenye balaa aliyowapa mtihani ndani ya miili yao, na wakastahamili wakabeba mitihani ile kwa subira iliyokuwa njema. Na ikiambiwa kubeba hapa, haiambiwi kwamba mtu asihangaike kutafuta dawa, la. Mtume Mwenyezi Mungu amekuja ujumbe rasmi, tadau, fanyeni dawa Waislamu, fa inna Allaha lam yad'a da'an, kwani Mwenyezi Mungu mkae mkijua hakuliweka gonjwa illa wada'a lahu shifaan, isipokuwa ameweka dawa yake vile vile. Lakini Pako pahala mtu pengine ataonekana, ataona kwamba kahangaika, katumia dawa zote za hospitali, za wapi za wapi, bado mambo si mazuri. Haijui hikma ya Mwenyezi Mungu pengine kumzuia vile, pengine angelikuwa mzima angelikuwa hatari, pengine ni kheri yake kazuiliwa, na duniani ni pala padogo, umri wake ni mfupi sana. Inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yajma'u ahla albalai, atawakusanya watu wenye mabalaa ndani ya mwili wao, mambo ya maradhi, yauma alqiyama, siku ya kiyama, au mitihani mingine mbalimbali ya maisha, atawakusanya wote kwa pamoja. Wapi atawakusanya? Atawakusanya tahta shajaratin, chini ya mti mmoja, tusamma, mti huu umepewa jina unaitwa shajaratul balwa, mti wa misukosuko, mti wa mabalaa, mti wa mitihani special. Mti huo huko huko yaum alqiyama. Atawakusanya Mwenyezi Mungu watu wenye misukosuko chini ya mti huu, wayakulu lahum, kisha atasema kuwaambia waja wake, ya ibadi, enyi waja wangu, wallahi, naapa kwa jina langu mwenyewe, mabtalaitukum, sija kujaribuni duniani viumbe nyinyi, lihawanikum alayya, kwa sababu ya udhalilifu uliopo juu yangu mimi, kwamba nimeshindwa kukupeni afya, sikuwa mdhalilifu hivyo, au kwa udhalilifu ambao uko kwenu nyinyi, nimekuchukieni, labda sikupendeni, nikaona hawa mimi viumbe hawa nimeomba mwenyewe, lakini siwapendi, kwa hivyo nawapa maradhi. Sijafanya hivyo kwa sababu ya hivyo, wala sikushindwa kutoa afya. Hakuna jambo lolote ambalo mimi likinishinda kulifanya lolote. Ya ibadi, enyi waja wangu, wallahi naapa kwa jina langu mwenyewe, mabtalaitukum, sija kujaribuni mlipokuwa duniani, lihawanikum alayya, kwa sababu ya unyonge wenu, udhalilifu wenu juu yangu mimi, la, sikufanya kwa ajili hiyo. Wa innama btalaitukum, hakika nilikujaribuni, nilikufanyeni mtihani. Wengine nikawapa maradhi makubwa magumu mazito, hawakuwa na raha yoyote katika dunia hii. Nimekujaribuni lianna dunia, kwa sababu ulimwengu, kwa sababu kitu kiitwacho dunia, la tazinu indi, hakina thamani ya mezani mbele yangu mimi, janaha ba'udatin, hata kwenye uzito wa bawa la mbu. Ndiyo maana nikakupeni mtihani huu na nikakutizameni, mtasubiri vipi, mtanitaja vipi, mtanikumbuka vipi. Miongoni mwenu wako walioteleza wakanishtaki mimi, kwa viumbe wangu, wakanisema kwa ubaya na wakaweka sua dhani kwangu mimi, na wengine wakaniacha mimi kabisa, wakaanza kwenda kwa wengine kuwaomba na kuwasujudia kwa sababu ya mtihani niliyowapa. Na wako wengine wamenishtaki mimi, Mwenyezi Mungu bwana kanipa maradhi haya mwaka wa tatu sasa hivi huu mimi niko hivi hivi, hata najulikana mimi kama kiumbe bwana, na kusali na swali na kufunga na funga na nafanya mambo yote na hali yangu ndo kama hivyo mnaiona. Mwenyezi Mungu bwana, wako walionishtaki mimi kunitaja kwa viumbe wangu mwenyewe. Lakini nilipokujaribuni, nimekujaribuni kwa sababu pale pahala nilipokuwekeni duniani hapakuwa na thamani indi, mbele yangu mimi, janaha baudha, hata kwenye thamani ya uzito wa bawa la mbu hapakuwa na thamani. Nikaona ngoja niwajaribu viumbe wangu kwa muda mfupi huu ninaoweka hapa, watafanya nini? Watasema nini? Watanitaja vipi? Sabarat almar'a, yule mwanamke alisubiri, alikubali kwamba nitasubiri na walia aljanna, madhalu nitamkia mtume nitapata pepo basi, na niendelee na kifafa changu hivyo hivyo, lakini madhali nitapata pepo basi, wacha niendelee. Sabarat almar'atu ala sar'iha, yule mwanamke alisubiri na kifafa chake, lakini qalat lilhabibi, alisema jambo moja kumwambia mtume Mwenyezi Mungu salawatullahi wasalamuhu alayhi, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia. Alimwambia, ya Habib Allah, ewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu, lakini mimi nina masikitiko pamoja, niko tayari kuendelea na kifafa hichi mpaka nife, lakini nina masikitiko namna moja, indama asra'u, wakati kinaponjia kifafa hichi nikaanguka, na ninaanguka popote, wakati mwingine niko kadamnasi mbele ya watu marikiti, pengine njiani hivi.
Na watu wako mchanganyiko, si kama kuna wanawake wenzangu tu pale, kuna wanaume. Wanaume hao ni ajnabi, wanaweza kunioa mimi, na ninaanguka mwanamke mno hapo nilipo, mtu mzima. Na ninapoanguka atakashafu, nakashifika, nguo zangu zinapeperuka, zinakaa upande, na ugonjwa wa kifafa unakuwa ni fyaratu fyaratu, sukuma sukuma miguu, wakati mwingine miguu itawanyika pande huu na huu. Indama taatini naubatu sar'i, wakati kinaponivamia kizunguzungu cha ghafla cha kifafa, fatanhasiru thiyabu, nguo hutawanyika na kupeperuka, anni, zikaniacha mimi niko vibaya. Fatankashifu aurati, aibu yangu inakuwa iko waziwazi mbele ya watu. Na wakati mwingine sina mwanangu pale akanihifadhi akaniweka hivi, na watu wengine duniani ndio wanapata sinema ya kutazama ya bure hapo tena. Haitowajia imani kwamba huyu mtu ana janga kubwa, pengine sawasawa na dada yetu, sawasawa na mama yetu, sawasawa na shangazi yetu, sawasawa na bibi yetu. Hawatowajia hivyo, wao wataona kwamba washapata jambo la kuwatuliza nyoyo zao, wafurahi, wacheke, wazomee, waoneshane, wakae muda mrefu, washangae, watazame. Kwa hivyo hili jambo naomba tena Mwenyezi, ewe mjumbe Mwenyezi Mungu, fadu. Bwana Mtume akamwombea dua mwanamke huyo bisatri, kwamba awe anasitirika pindi kinapomjia kifafa. Naam, dua ya Mtume, dua ya Mtume. Fakanat, ikawa kuanzia siku ile, la taatiha naubatu sar'i, hakimjii kizunguzungu cha ghafla cha kifafa, illa isipokuwa kinapomjia, wa hiya sajidatun, naye anakuwa amesujudu, baina yadai llahi rabbil alamin, mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Kinapokuja kinakuja na automatically, hanafahamu, hajijui, moja kwa moja na sujudu, na akisujudu nguo zake zote zimemwenea vizuri, kakaa vizuri kabisa. Atabaki katika hali ile mpaka akili yake ije anashukia, kwani mimi nasali hapa barabarani? Ilikuwaje nikanasali hapa mimi? Nilikuwa ninakwenda pala fulani, kimeingia gonjwa namna kama hiyo, mpaka inakuja akili yake. Na kila anapoanguka kinamkuta sajidatun, amesujudu, mutamakinatun, ametulia, hahangaiki miguu wala mikono, wadhi'atun jabinaha, ameweka bapa lake la uso, ta'dhiman li khaliqiha, kwa ajili ya kumtukuza muumbaji wake. Nafasi ya muda haituruhusu kuchukua muda mrefu, lakini tutakuwa kila tukipata nafasi nyingine tukizungumzia kadhia hii. Albadanu as-sabir, kiwiliwili chenye kusubiri, zaujatun, na mke vile vile saliha, aliyemwema, tuinuhu, ambaye anamsaidia mja wa Mwenyezi Mungu ala amri dinihi wa duniyahu, juu ya jambo la dini yake na dunia yake. Hayo mambo kwa hakika Mtume akiyaomba yeye mwenyewe ayapate, akayachanganya na mengine mawili, lisanan dhakiran wa qalban shakiran, na akasema akipewa mtu vitu vine hivi aviombe kwa dhati ya moyo wake, avipractice kuvitumia, avitake kwa Mwenyezi Mungu. Anasema akipewa mtu vitu vine hivi, basi amepewa yeye khaira ya dunia wal akhirah, khairi za miji miwili, mji wa dunia na mji. Qalban shakiran, badanan ala albalai sabiran, zawjatan zawjatan, na kama atakuwa ni mwanamke anaomba zaujan, mume, zaujatan, apewe mke ambaye tuinuhu, wa kumsaidia yeye, ala amri dinihi wa duniyahu, juu ya jambo la dini yake na akhira yake. Inshallah wakati ujao tutaendelea zaidi na falsafa hiyo ili watu iwapatie manufaa makubwa, kwa sababu kwenye mitihani ya maradhi, kwenye mitihani hiyo, kwenye albadanu sabir, hapo ndipo pahala pagumu, watu wengi wanaanguka, wanafeli, mpaka itikadi za kumpokesha Mwenyezi Mungu huondoka kwa sababu ya vitu vyenye kutiwa ndani ya mwili. Hapastahimiliki tena panakuwa. Pamoja na dua nitakazoomba sasa hivi, nafanya hususia kwa watu ambao wamo katika hali ngumu ya maradhi na wengine wamo katika msukosuko wa maisha. Jana alikuja mtoto wa kike miongoni mwa wanafunzi wangu, akanambia lazima lazima twende nyumbani sasa hivi ukamwangalie mgonjwa hali aliyo. Ilikuwa tayari nishajiandaa kutoka kuja kusali dhuhuri mchana. Akanambia nafasi lazima uipate, kwa hiyo hali iliyo lazima uipate.
Alipoleta mambo ya lazima lazima, nikamwambia basi wenzetu, tukaenda zetu kumtazama bibi yake saa 10 kule. Kwa hakika mgonjwa yuko katika hali mbaya kweli, na unapata ibra maalum kuangalia vitu kama vile. Yuko juu ya kitanda, huwezi kusema kama yuko mgonjwa juu ya kitanda, mtu mzima sana, bila shaka ni bibi yake. Lakini hayo mambo yamemtokezea ghafla baada ya kufanyiwa operation, ikawa tokea wakati huo anakwenda chini, anakwenda chini. Hivi sasa ana madonda ambayo yanatoka wadudu, ameshaoza, na toka juzi imekuwa hana kauli tena. Nikamwomba Mwenyezi Mungu, nikamkamata kipaji cha uso, nikafanya ruqia. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu alianza kutoa sauti pale, kiasi ambacho alishangaa wale watu, angalau ameguna guna, angalau amehisi, angalau sauti ilikuwa kabisa ishapotea sauti, wanaona kwamba yuko katika sakratil mauti sasa hivi, au khalafu atakwenda zake. Kwa hivyo akaniomba zaidi ya kuja hapa, bado tunataka na Ijumaa vile vile waombe Waislamu kwa pamoja, tumwombee dua huyu mgonjwa, si peke yake, na kuna wengine mbalimbali wamenikabili vile vile kwa tatizo hilo hilo, na wengine hawajanikabili, najua kwamba tayari shida hiyo wanayo, ikiwa yeye mwenyewe mtu au mtu wake, najua ipo. Ni shida ambayo ya kila siku, ya kila mara, na mtu awe anamwomba Mola wake apewe hasa kiwiliwili cha kusubiri misukosuko ya maradhi, awe yuko pahala pazuri sana kwenye imani yake. Wengine ni katika matatizo ya kimaisha, muda mrefu wanasumbuka sana, maisha yamekuwa magumu kiasi ambacho mpaka ibada, darasa zinawashinda kwa sababu ya maisha. Na hivi sasa wanaona kama kwamba inataka kuondoka ile shida, lakini pamoja na hayo ni tamaa tu mtu anayo, akichukua ana ahadi ya kwamba njoo pala fulani, mzigo wako utaukuta. Ameniomba vile vile kwamba niombee kwa Mwenyezi Mungu kesho Ijumaa ile jambo lifanikiwe, ili na mimi nipate kukaa na wenzangu darasani. Sasa sikai darasani, maisha yananiyumbisha kiasi ambacho hata kusoma sisomi. Pamoja na hawa wote wagonjwa na wenye shida za maisha na wengine wenye haja mbalimbali, tumombe Mwenyezi Mungu awainue wagonjwa vitandani, awape afya yao, awape uzima, wapate kukabili mambo yao yenye kheri ya kuwapatia thawabu, isiwe ni sababu ya afya hizo kumwasi Mwenyezi Mungu. Tumombe Mwenyezi Mungu pia atapowapa afya iwe ni sababu ya kuchuma thawabu kwa ajili ya pato la akhira. Tunakuomba mtukufu Mola wetu maarufu Allahu uliye karima, ya Rabbi inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birrin was salamata min kulli ithmin wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma la tada' lana fi hadha al yawm al azim wa fi hadha al bayt al karim wa fi hadhihi as-sa'a Rabbi faj'alha sa'ata al-ijaba. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس يا رب أذهب البأس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك. نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشفي مرضانا وارحم موتانا وبلغنا مما يرضيك آمالنا. اللهم اشف كل مريض وارحم كل ميت. اللهم اشف كل مريض وارحم كل ميت. لا تدع لنا في هذا اليوم العظيم ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا غائبا إلا إلى أهله غانما سالما رددته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا قهرته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. فنسألك اللهم بأنك أنت الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به على نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت في علم الغيب. يا الله يا حنان يا منان تقبل منا إنك